Gani?
Taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imeiomba serikali kulifanya eneo la kuendeleza kilimo katika ukanda wa nyanda za juu kusini SAGCOT kuwa eneo maalumu la viwanda. Mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye amesema viwanda hivyo vitachochea maendeleo ya kiuchumi na ukuaji wa shughuli za kilimo hususan kilimo cha kibiashara zinazofanyika katika eneo hilo.
SAGCOT iwe ni special economic zone ya kiaina yake. Inawezekana isiangukie sana kwenye sheria iliyopo sasa hivi ya special economic zone, lakini tujaribu kuwa bunifu, tuje na kitu ambacho kinaweza kuwa innovative, lakini tuufanye ule ukanda uwe ni special economic zone, kwa maana kwamba tuwe na vivutio maalum kwa ajili ya ule ukanda ili tuweze kuvutia uwekezaji kwenye viwanda.
Naye mjumbe wa mfuko wa kuchochea maendeleo ya kilimo katika ukanda huo Mbogo Mfutakamba na mtendaji mkuu wa SAGCOT Geoffrey Kirenga amesema viwanda hivyo vitasaidia kuongeza thamani ya mazao na hivyo kuhamasisha kilimo biashara katika eneo hilo.
Kama mnavyofahamu, kile ambacho kinafanyika katika ukanda huu kinaweza kufanyika vile vile katika maeneo nchi nzima. Jambo kubwa ambalo limejitokeza katika group discussions ambako watu wengi walikuwa wanashiriki ni kwamba kumekuwa na maeneo muhimu ambayo yalizungumziwa, maeneo ambayo yanahusiana na masuala ya kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji katika kilimo, masuala ambayo yanazungumzia uendelezaji wa viwanda, masuala ambayo yalizungumzia upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya kilimo, lakini muhimu zaidi utunzaji wa mazingira, hasa mambo ya maji na bioanuwai ambayo tunaitumia katika uzalishaji katika kilimo.
Tuendelee kuangalia masuala ya uwekezaji.